Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, mimi ni Mura 28. So tuko hapa na mashabiki hawa ni wanachama wa Yanga, tunapiga nao stori mbili tatu kuelekea mchezo wao wa kimataifa ambao unafanyika kesho na TP Mazembe. Habari yako kaka?
Habari mzuri tu kaka.
Mechi mbili za mwisho mmepoteza, so kesho mnaenda kukutana na TP Mazembe. Mmepata matumaini mashabiki wa Yanga kutokana na timu yenu tayari wale majeruhi wote wameshafanya recovery, ni hatua tu ya kocha. Kwanza mnaionaje timu yenu kuelekea mchezo na TP Mazembe?
Kwanza niseme kwamba timu yetu tunaiamini, timu yetu imefanya mazoezi vizuri kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia tunapata nguvu na morali kutokana na wachezaji wetu wengi waliokuwa majeruhi sasa wamerejea katika timu, hivyo tunapata nguvu sisi wapenzi na washabiki kwamba tuna uwezekano wa kufanya vizuri katika mechi ya kesho, sababu ndani ya mechi hizo unazozisema takriban mbili mpaka tatu wako wachezaji walikosekana kwa sababu ya majeruhi. Lakini hata hivyo, kwa maelezo ya viongozi, inawezekana pia fullback namba 3 pia inawezekana tukamkosa kutokana bado hajakaa kwenye hali yake mzuri, yani ule utimamu wake wa mwili haujakaa katika 100%. Kwa hiyo lakini yote kwa yote, kwa sababu wengine wamesharejea na wako mazoezini, sisi kama wanayanga, kama wanachama na washabiki, na ndio maana tunajitoa, na wale waliojaliwa wameenda Kongo kuisapoti timu. Tuna hakika kwamba tutarudi na pointi tatu muhimu ili tuweke katika mazingira mazuri ya kuendelea na mashindano ya klabu bingwa.
So Baleke inaonekana alikuwa hayupo kwenye mipango ya Gamondi, na vile vile kocha Sead Ramovic ameamua kumwacha Dar es Salaam kusafiri na wachezaji wengine. Baleke amebaki Tanzania. Hauoni kwamba usajili wa Baleke ulikuwa bomu ndani ya Yanga?
Mimi siwezi kuizungumzia sana hiyo swala la usajili wa Baleke na kuingia kabisa katika benchi la ufundi la mwalimu, kwa sababu mwalimu yeye ndo anajua amtumie nani na kwa kipindi gani, kwa sababu mchezaji anaingia kwenye timu kutokana na mfumo ambao mwalimu yeye anaendelea nao. Kwa hiyo inawezekana kwamba mwalimu ameona si sehemu katika mfumo wake. Mimi nikisema kwamba Baleke anafaa, yeye kashaona Baleke hafai, huoni kwamba mimi nitakuwa sasa naingia kwenye kazi za watu?
Lakini mlikuwa mnalalamika kwa nini Gamondi amchezeshi na kocha huyu amekuja, imekuwa same same. Huoni kama ni tunapozungumza hapa tukirudi pale pale kama lilikuwa bomu, ni usajili ambao waliamua kufanya viongozi tu?
Ndugu mtangazaji, swala la bomu mimi sitaki kuzungumza kwa sababu kisichokufaa kwako kitamfaa kwa mwenzio. Swala la Baleke kusema bomu, Baleke ni mchezaji mzuri. Nimekuambia ni kwamba mifumo ya walimu ndiyo inaompa mchezaji kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo inawezekana Gamondi mfumo wake Baleke alikuwa haingii, na huyu aliyokuja mfumo wake Baleke inaonekana pia unamsumbua. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja ni bomu. Baleke ni mchezaji mzuri na amefanya mengi katika nchi hii akiwa kwa wenzetu. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi siwezi kuingilia kwenye benchi zima la ufundi. Sisi tunachoangalia kwamba timu yetu imefanya mazoezi, wachezaji wetu tuliowasajili wako, na kama wapo walioachwa wameachwa kwa shida mbalimbali. Kwa hiyo siwezi kufika sana huko.
Inaonekana sasa hivi Yanga kama scouting yake haifanyi vizuri, kwa sababu imekuwa ikichukua wachezaji ambao wanaachana na Simba wanawachukua Yanga. Hamuoni scouting yenu kwa mwaka huu imesheki kidogo?
Inawezekana wewe ukaliona hilo, lakini kama nilivyokuambia, kuna mchezaji ambaye unaweza kukuta Simba hapati nafasi. Hata hao nilio nao Nzengeli, Pacome, kabla ya kuja Yanga inasema walianza kufika Simba na walifanya mazoezi, lakini Simba waliwaona wale wachezaji hawafai, Nzengeli, Pacome wakaondoka. Lakini Yanga ilipoangalia katika scouting zao wakaona hawa wachezaji wanatufaa, na ni kweli wamekuja. Kwa hiyo swala la mtu kuto kukava kwenye timu fulani siwezi kuliingilia, kwa sababu tumechukua Sure Boy ametoka Azam, tumechukua Mudathir. Leo Tanzania katika viungo bora, unaposema viungo bora wa Tanzania huwezi kuliacha jina la Mudathir haya. Lakini leo alitoka Azam, alikwenda Singida, akarudi Azam, matokeo yake akawa mchezaji huru. Lakini leo katika wachezaji ambao Tanzania Midfield ambazo zinaaminika ni Mudathir Yahya. Kwa hiyo inawezekana kutokana na mifumo ya walimu inayoenda mchezaji akaonekana hafai. Hakuna aliyejua kama Mudathir atakwenda Yanga atacheza. Hakuna aliyejua Sure Boy kama Yanga atakwenda atacheza. Lakini hao watu wote wamecheza kwa muda wao. Kwa hiyo hata Baleke akitoka Yanga, ametoka Simba, amekwenda Mazembe, Mazembe wamemleta Yanga, Yanga ataondoka, hataenda sehemu nyingine.
Lakini mtu kama Baleke anaonekana ni mchezaji wa kutolewa kwa mkopo, kwa sababu Mazembe walimsajili, walipomfikisha pale wakamtoa kwa mkopo, akarudishwa tena, akaenda Simba wakamrudisha tena, wamempeleka Uarabuni, wamemleta Yanga. Ni mchezaji wa mkopo tu, amuoni kwamba ni muda mwafaka sasa hivi kuangalia wachezaji ambao sio wale wa majaribio majaribio kwenye timu yenu?
Hakuna timu inayojaribu mchezaji. Ukiona mchezaji kasajiliwa, maana yake kwamba tumemuona na tumemwangalia tukasema atatufaa. Swala la kufaa kwenye timu ni swala la yeye mchezaji, utayari wake.
Israeli Mwenda anawafaa kwenye timu yenu, maana naye amekuja kwa mkopo wa miezi 6.
Israeli Mwenda ni mchezaji mzuri kwanza katika mafulbeki Tanzania. Katika mafulbeki wa Tanzania wenye umri mdogo, miongoni mwa fulbeki ni Israeli Mwenda. Na sisi Yanga hatukumchukua kimakosa. Tumeona timu yetu inahitaji nini. Otherwise tunaangalia sasa hii timu yetu inaandamwa na majeruhi. Hata watangazaji wanasema kabisa Yanga kitu walichokifanya, wameangalia mahitaji ya timu. Mahitaji ya timu inaonekana Boka na majeruhi, unakuja huku Yawa na majeruhi. Kwa hiyo Israeli amechukuliwa Mwenda kwamba ni mtu ambaye anaweza kukava pande zote mbili, kushoto na kulia. Na kwa umri alio nao,
Kibwana hawezi kukava pande zote mbili.
Hayo ni matakwa ya mwalimu. Hayo ni matakwa ya mwalimu. Kibwana naye ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri na amefanya mengi pale Yanga. Kwa hiyo na mwalimu ni mgeni, kwa hiyo kumchukua Israeli Mwenda si kana kwamba Kibwana hana nafasi. Kinachotakiwa, kila timu inatakiwa ipambaniwe, kila nafasi katika timu inatakiwa ina mtu zaidi ya mmoja. Nani atamtumia? Hayo ni matakwa ya mwalimu na mfumo ambao anaendana nao. Kwa mfano tukiangalia leo, naweza nikakaa hapa nikasema Yanga kesho namba 10 atacheza Dube, lakini kumbe mahitaji ya mwalimu namba 10 akacheza Pacome au akacheza Chama, lakini Dube akasubiri nje au Mzize akasubiri nje. Na ndio maana walimu wao wana falsafa zao. Kuna mwalimu anapenda kushambulia kupitia pembeni, kuna mwalimu anashambulia kutokea kati. Kwa hiyo haya mambo haya ni mambo ya kiufundi zaidi. Ni mambo ya kiufundi zaidi ambayo yanahitaji mtu asiyaingilie kama anavyoweza kuyaingilia. Manake ukiyaingilia ndio yale unaweza kusema mwalimu anasema anaingiliwa kwenye mifumo yake. Tuwaachie walimu wafanye kazi zao, wao walete mahitaji yao, tuwape wale wachezaji, wao ndo wanajua nani atacheza, nani atatumika.
Unatamani kumuona Cedric Kaze akirejea Jangwani?
Cedric Kaze ni mwalimu mzuri, nakiri hivyo, ni mwalimu mzuri kwa sababu alikuwa pale na Nabi, walituheshimisha. Kwa hiyo kama management ya Yanga wataona Kaze ni hitaji kwa sasa, sisi washabiki na wapenzi hatuwezi kukataa hilo. Sisi tunahitaji furaha. Shabiki yoyote wa Yanga, mwanachama yoyote wa Yanga, yeye hitaji lake ni furaha, hana hitaji lingine. Na ndio maana unapoona Yanga hata hapa inapokuwa imepotea, maneno ni mengi kwamba huyu hafai, yule hafai, yule kafanya hivi, yule kafanya hivi, lakini hitaji letu sisi ni furaha. Wakati unampiga mtu goli 5, goli 6, goli 4, haya unayoyaona hayakuwa yanatokea. Sasa sisi kama watatuletea Kaze, ni namna ya benchi la ufundi litakapokuwa lina uhitaji huo. Kama injinia ataona huyu anatufaa, tuletee. Tunahitaji furaha bwana.
Ya sasa hauoni kwamba kubaki kwa Baleke hapa ni muda mwafaka wa Fahadi Bayo kuingia kikosini?
Adebayo yupi?
Fahadi Bayo.
Aha.
Maana ameonekaniwa akiwa mazoezini ya Victown na Gymkhana.
Yote yanawezekana, ndio nilikwambia kwamba inawezekana Baleke, sio inawezekana. Baleke ni mchezaji mzuri na ana sifa zote za kuwa mshambuliaji, isipokuwa mifumo ya walimu waliopo pale haumuhitaji Baleke. Kwa hiyo mwalimu anaweza akasema Baleke ni mshambuliaji, lakini nataka nimtumie Dube kwa namna ya falsafa anayokwenda nayo. Kwa hiyo Kama mwalimu atamuona yule hafai, atamuingiza Fahadi, basi sisi washabiki na wapenzi tunahitaji furaha.
Shukrani sana.
Mimi nakushukuru sana Bwana Mura kwa kuja kwetu hapa Wakali wa Mzinga na kutuhoji kujua ABC. Karibu sana Wakali wa Mzinga.
Shukrani, shukrani.
Asante.